Tumefahamiana? Na sisi tunasema ndugu zangu, hawa mabwana nao wana waganga wao wanaoambia mambo ya kijinga kupita kiasi ambayo yanahatarisha usalama, ustawi na mustakabali wa Zanzibar. Sisi Zanzibar tulishapita, tumeshapitia misukosuko mbalimbali, lakini wazee wetu, viongozi wetu wakakaa kitako, wakatafuta dawa, tukawa na GNU. Hatimaye GNU madhumuni yake kwamba wote mshirikiane, aliyeshindwa aliyeshindwa, ili iwezeshe kuwe na chaguzi za amani. Nchi hii, visiwa hivi vitoke, vipate kwenda mbele. Sasa lakini leo kuna watu wanajua kwamba wakiwa wao ndo walioshika mamlaka watapata kukwapua, watapata kufanya haya wanayoyafanya. Kwa hivyo hawaoni, hawasikii. Wao wana waganga wao, wana Rasputin wao, wanawapangia fanya hivi, iba hivi, kwapua hivi. Akija mbele za watu anasema tunataka uchaguzi wa amani, lakini huku katafuta watoto wadogo kawapa vitambulisho. Kuna watu wana vitambulisho vyao vimezuiwa kwa sheha. Jimbo moja wana vitambulisho 1200 wamezuia. Ndio naambia haya tunajua kwa sababu na hao wanaowasimamia wamechoka. Tunachowaomba vyombo vya ulinzi ndio wenye dhamana ya amani ya nchi hii. Uchaguzi wowote ule ambao utakuwa ni wawizi, wa nguvu, wa ghilba, utaitumbukiza Zanzibar kuliko tulikotoka. Sisi wana wa nchi hii hatukubali hayo, hatutaki kurejeshwa tena nyuma. Tufanye uchaguzi, aliyeshinda na aliyeshindwa washirikiane kuleta usalama katika nchi hii. Ndio utaratibu wetu wa kikatiba, ndio utaratibu watu wa nchi hii walivyokubaliana, na haya yamepatikana kwa wananchi wenyewe kutaka njia hii. Anatokea kiburi gani? Nani aseme sisi tunataka hivi, na mnakubali kwamba yeye ndio sio sauti ya wananchi? Tuwaulize kwa faida gani kwamba mtupe mtu ambaye mmempa kwa nguvu, kwa damu zetu, damu za ndugu zetu, kwa udhalilishaji mkubwa mmempa, kashindwa mwenyewe, kashindwa mwenyewe. Mnataka ashindwe vipi? Eti jamani, hawa wanataka ashindwe vipi? Maisha ya watu shida, dhiki, ufisadi huu ulioko, wote vyombo vyote vinaujua ufisadi mkubwa uliofanyika katika nchi hii. Wanajua mapesa yaliyoibiwa. Sasa kutaka kulazimisha, sisi tuwaulize, na tuna haki wananchi wa nchi hii, wananchi wa Zanzibar, kujua mnachotaka kulazimisha nini, kwa faida ya nani? Sisi ahadi yetu tunasema, inshallah 2030 chini ya urais wangu, chini ya serikali itakayoiongoza, inshallah tutafanya uchaguzi hapa. Mama ntilie yuko barabarani anaendelea biashara yake, anayekwenda kazini atakwenda akapige kura, kisha endelee na kazi yake. Hatoguswa mtu, hatoumizwa mtu, kila mtu atapata haki yake.